Na wazazi pamoja na wadau wa michezo wameombwa kuwaruhusu watoto wa kike kushiriki katika michezo hususan soka ili waweze kuendeleza vipaji vyao. Grayson Kakuru kutoka Shinyanga ana taarifa zaidi.
Wasichana hao wanasema mchezo huo ni miongoni mwa mchezo wanaohusudu sana, kwani unatarajia kuwapa faida lukuki.
Kwanza sisi tunapata uwezo kama wasichana, tunapata uwezo na sisi wa kujiona kama tunafaa katika jamii, kwa maana tunashiriki na mipira ambayo hata wavulana wanaicheza. Kwa hiyo hata ule unyonyaji wa wasichana unakuwa unapungua.
Inaniletea uzoefu, pili inaniletea confidence, tatu inajenga mahusiano kati ya wanafunzi mbalimbali.
Imani ya wengi kwamba msichana au mwanamke hawezi kucheza mpira wa miguu, lakini mimi siamini. Kilichonivutia zaidi mimi ni msichana na nyota kwa watu wa mtu mkubwa tena kupitia mpira wa miguu.
Na malengo ya baadaye ya baadhi ya wadau wa kabumbu hapa Kahama ni kuona timu hiyo ya wasichana inafika mbali zaidi.
Kwa hiyo sisi hususan mkoa wa Shinyanga hatuna timu ya wasichana daraja ya kwanza. Kwa hiyo ni kuikuza timu, tuwe na timu ya wanawake au ya wasichana daraja ya kwanza.
Kutoka hapa mjini Kahama, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.